Mwezi huu wa pili nitaingia katika kaunti ya Nakuru kwa kishindo na sitatishwa na yeyote. Haya ni matamshi ya aliyekuwa naibu rais na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, ambaye amedai kuwa alizuiliwa na polisi eneo la Maraigushu Jumapili kwa agizo la gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Baada ya ibada ya Jumapili, kinara wa DCP Rigathi Gachagua alitarajiwa kufika eneo hili la Kinamba saa 8:30, akifika saa 11 jioni baada ya kuzuiliwa na polisi kuingia humo, akimwelekeza kidole cha lawama gavana Susan Kihika.
Huyu gavana wa Nakuru Susan Kihika na bwana yako, hii Nakuru hapana private property yenu, na nyinyi hamuna title deed ya Nakuru. Hapana tisha Rigathi Gachagua ati hawezi kuja Nakuru. Nakuru si ya mama yako, Nakuru si yako, Nakuru ni ya Wakenya wote, watu wa Nakuru. Harambee!
Wakiwemo wandani wake walifadhaishwa mno na mfumo wa siasa za ukiritimba kwa kutumia maafisa wa polisi, wakisema hiyo ni siasa mbovu na haifai katika Kenya ya leo.
Katiba yetu imepeana ruhusa ya kwamba kila mtu nchi hii ako free kwenda mahali ambapo anataka kwenda.
Wacha kuset up police against the people. Stop misusing the police. Wacha raia wachungwe na kila mtu ako na haki, hata kama unaishi Nakuru.
Mbunge wa Naivasha Jayne Kihara akipasua mbarika kwa madai kuwa watu fulani walimshawishi kwa shilingi milioni 50 ili kugura chama cha DCP na kusema kuwa bura yake habadili na rehani.
We must refuse him. Lazima aende na niĩ ndoigire niĩ ndirĩ thogora, niĩ gũtirĩ mbeca ũngĩhe nyendie rũrĩrĩ, ndirĩ mbeca ona ĩmwe, ndĩreragĩrwo milioni 50. Niĩ ndĩramera niĩ ndirĩ mũhuko wa milioni 50.
Gachagua ameratibu mkutano wa kisiasa jijini Nakuru utakaokuwa na msururu wa ziara kutoka Mai Mahiu, Longonot, Naivasha, Gilgil, Kikopey kabla ya kuingia humo kuwahutubia wakazi.
Tunaingia Nakuru na tunaambia Susan Kihika, hiyo siku unasema unatumana, wewe tumana.
Nakuru tutakuja leo, tutakuja kesho, tutakuja kesho kutwa, tutakuja next week.
Tarehe 27 I'll make a grand entry to Nakuru County. Neguo.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Na hayo yakijiri.